Niwapongeze sana wanawake na Samia kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kwanza kazi ya utunzaji wa mazingira, lakini pia kuipamba Dodoma, lakini sambamba na hilo kuhakikisha kwamba sauti yenu mnaipaza kwa ajili ya kumnenea mazuri, kumpigania na kusema yale yote mema ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Niwapongeze sana. Yaani hilo vibe lenu ni la nguvu na naamini hilo vibe litaendelea mpaka 2025 wakati huo tunaingiza kura kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu kwa kweli ni kiongozi amejipambanua, rais wetu ni kiongozi wa mfano, na sisi katika historia ya nchi yetu ndiyo mara yetu ya kwanza kupata rais mwanamke. Kwa kweli tumeona kabisa kazi ambazo anazifanya, ukiangalia katika nyanja zote, elimu, afya, miundombinu, umeme, maji, yani unaona kabisa kwamba huyu mama kwa kweli, utalii na kadhalika. Kwa hiyo mengi tumeyaona. Hasa sisi kama wanawake tuna kila sababu ya kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sababu kubwa ya kusema kwamba tunamuunga mkono, tumuonyeshe mapenzi yetu na mahaba yetu itakapofika 2025 pale tutakapokumpa kura zisizokuwa na kifani. Yaani tunataka kura zisizokuwa na mfano. Tunajua kabisa kwamba kura zimekuwa zikitolewa kwa viongozi mbalimbali, lakini sisi kwa kuwa wanawake tuko 51% kama inavyoonyesha sensa ya watu na makazi, na wanaume wako 49%. Sasa sisi wanawake 51% tukaamua kabisa sisi kwa wingi wetu kwa asilimia hii tunampa huyu mama kura. Tukaja tukawaambia waume zetu, wakwe zetu, watoto wetu na wengineo, jamani, hizo kura zitakuwa hazina mfano. Kwa mimi naomba hili jambo na hii kauli mbiu tuendelee kutembea nayo ili kusudi tuhakikishe kwamba katika mikoa ambayo itafanya vizuri zaidi ni mkoa wa Dodoma. Amina. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi ndio tutakuwa wa kwanza kwa kura zote za rais wa hapa. Mnajifunza jinsi ya kutengeneza vyungu kwa ajili ya biashara, vyungu ambavyo mtavitumia kwa ajili ya maua na mapambo, lakini pia najua mna utaratibu wa kupanda miti ili kwa ajili ya kuikijanisha Dodoma na kuipendezesha Dodoma. Yote haya tunayafanya, na mengine ya kujikwamua kiuchumi, kwa sababu ukishajikwamua kiuchumi hutawaza tena chumvi, hutawaza tena daftari, hutawaza tena chakula, hutawaza tena kitu chochote. Badala yake wewe utakuwa unawaza vitu vya maendeleo. Na miongoni mwa vitu vya maendeleo ni pamoja na kumpa kura Dr. Samia Suluhu Hassan na kujikwamua wewe mwenyewe kiuchumi. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kama nilivyoahidi. Niliahidi kwamba nitatoa mifuko 30 ya simenti kwa ajili ya kikundi hiki ili kusudi huo ni muendelezo wa huu mradi wenu. Kwa sababu kiongozi wenu yule bwana ambaye alitoa eneo hili ambaye ni mkufunzi Bwana Chapakazi alisema kwamba mmeshapata eneo, kwa hiyo ina maana kwamba mkitengeneza vyungu vyenu mkaviweka pale, mkaviremba, mkafanya nini pale, mnaweza mkapata soko na hatimaye mnaweza mkauza zile bidhaa zenu. Na bahati nzuri nimepewa mahesabu ya hii mifuko 30 niliyoitoa, kumbe ina uwezekano kabisa wa kutoa milioni 6 faida. Jamani, hongereni sana. Kwa hiyo huo ni mtaji, huo ni mtaji. Kwa hiyo mimi nawashauri, Waswahili wanasema kitunze kidumu. Kwa hiyo nanyi kwa huo ni mtaji, basi muhakikishe kwamba mtaji wenu huu unaendelea mwisho wa siku, basi kutoka milioni 6 na kwenda milioni 12, kutoka milioni 12 na kwenda hivyo milioni 20, mwisho tunasikia kwamba kikundi cha wanawake na Samia mna mtaji wenu zaidi ya milioni 200. Vitu hivi vinafanya nini? Vinawezekana. Akina mama oye. Kwa mimi nimekuja kukabidhi hiyo mifuko 30 ya simenti, lakini pia nilikuwa nimeahidi kwamba nitatoa zile tipa 2 za mchanga zilishakuja jana, kwa hiyo na leo nimeleta simenti. Lakini pia nikawa nimeshauri kwamba ili kusudi muwe mna mambo yenu endelevu, ni vizuri na pia mkaanzisha kikundi na mkaniambia kabisa kwamba mna kikundi chenu na mna account benki, basi nikasema kwamba pia nitawachangia shilingi 500,000. Kwa hiyo hiyo nayo nitafanya utaratibu, nitaiweka, mtanipa akaunti, nitaweka katika akaunti ili kusudi sasa muweze kuendelea. Basi na nikiona mnafanya vizuri zaidi, ahadi ni deni. Kwa hiyo nitaona kitu gani nitakachofanya ili kusudi muweze kufanikisha mambo yenu zaidi. Na mimi naamini kwamba kupanga ni Kuchagua. Lakini pia hata hawa ambao tunawasikia leo kwamba ni watu ambao wana nafasi zao kubwa, sijui ni wafanyabiashara wakubwa, kina Mo, kina Dangote, kina Bakhresa na wengine wengine ambao sikuwataja, hawakuanza hivi, yani hawakuanza tu ghafla, hapana. Walianza kidogo kidogo, hatimaye wakafika kama vile wanavyosema Waswahili kwamba hata ubuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo mimi naamini na nyinyi mwisho wa siku mnaweza mkawa mna kiwanda chenu, tena kiwanda cha uhakika na mitambo ya uhakika, sio tena mnatumia hizi nani kwa mikono, hapana. Mnakuwa mna kiwanda kabisa cha uhakika na watu wanaweza kaja kujifunza kwenu, haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wanawake wenzangu kwa hatua mliofikia. Mimi nitaendelea kuwaombea Mungu, lakini nitaendelea kuwaunga mkono ili nihakikishe kwamba maisha bora ya Mtanzania hasa mwanamke yanapatikana na wanawake kujikwamua kiuchumi, muweze kila mtu kwa nafasi yake mmoja mmoja au kwa vikundi, na nyinyi mnajikwamua kiuchumi ili kusudi maisha yafanye nini, yaendelee.
Tulianza haya mafunzo siku ya tarehe 23 na mafunzo haya aliyafungua mbunge wetu wa Dodoma wa wanawake, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Fatuma Tofiki, na lengo lilikuwa tu kumwezesha mwanamke kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo aliona ipo haja ya kuwawezesha wanawake wa mkoa wa Dodoma ili kila mwanamke aweze kujikomboa kiuchumi na aweze kujisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuanza na hilo akasema hapana, lazima kuwa na walimu ambao watawasaidia hawa wanawake. Kweli walimu walitafutwa, walipatikana, lakini baada ya hapo mheshimiwa akasema kwamba hivi mlivyoanza kwa uchache haitatosha wanawake kujikomboa kiuchumi. Kwa nalazimika kufanya jambo yeye kama kiongozi. Na siku ya mafunguzi kama mnakumbuka, aliahidi kutuwezesha wanawake kwa kutuongezea mifuko ya simenti, mchanga na vifaa vingine. Kwa hiyo sisi tukushukuru mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Fatuma Tofiki kwa moyo uliokuwa nao, na leo mbunge wetu sisi tunakushukuru kwamba baada ya hapa sasa mwanamke ana uwezo wa kwenda kujitegemea mwenyewe. Uliahidi kutuwezesha mifuko ya simenti na leo mheshimiwa amekuja kutukabidhi rasmi ile mifuko. Imekuwa kawaida sana wa viongozi wa kisiasa wakiahidi huwa hawatimizi. Wanasema mkiahidiwa hiyo ndio imeisha. Lakini leo ameonyesha ujemedali, ameonyesha umwamba ule wanawake anaousema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anasimama na kila alichokisema anatuonyesha leo. Na anaposema kwamba yeye anasimama na Mama Samia Suluhu Hassan ametuonyesha leo. Kwa maana hata Mama Samia akiahidi huwa anatekeleza. Kwa mheshimiwa leo amekuja kutukabidhi rasmi kwa ndani ya siku moja tu. Hamna kusema subirini, andikeni barua, subiri mafungu ya kae serikali, mipango fedha nini, hakuna. Ameamua. Nani kama Tofiki? Mheshimiwa, tunaogopa tu kukunyanyua hapa, kukubeba kwa sababu tunaweza tukavunja itifaki, lakini tunatamani kufanya hivyo.
Inatosha.
Yaani tunatamani kufanya hivyo. Kwa maana ya hapa jana tulikuwa tunajaribu kuangalia kwa haraka haraka, tukisema hiki chungu tukiuza shilingi 30,000 tayari umetupa mtaji wa shilingi milioni 6. Milioni 6 ambao umetugaia sisi wanawake jamani. Nani kama Mheshimiwa Fatuma Tofiki? Nani kama yeye? Kwa kupitia hivi kweli tuna uwezo kwenda kwenye kausha damu. Ina maana kwa hapa sisi tumeshaachana na nani? Na kausha damu. Na kama ulivyoahidi mheshimiwa kwamba baada ya hapo Mungu jinsi atakavyokuwezesha utaendelea kutuwezesha zaidi na hiki na kile.